Ulishawahi kufikiria ni kitu gani kitatokea endapo kama ubongo wako ukaunganishwa moja kwa moja na computer? Yaani unakuwa na uwezo wa kuendesha computer kwa kufikiria tu, na unaamrisha kifaa chochote cha kielektroniki kama simu au computer, hata TV kwa kutumia ubongo wako tu. Basi Elon Musk anakuambia haya yote yanawezekana endapo utawekewa chip kwenye ubongo wako, chip hiyo ijulikanayo kama Neuralink. Na leo hapa Nyeru TV tunakuletea makala maalum ambayo itakupa maana ya Neuralink na faida zake na madhara yake endapo binadamu atawekewa kwenye ubongo wake. Hakikisha umesha subscribe hapo chini, umetufollow katika mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter, tunapatikana kama Nyeru TV. Tuanze kwanza kwa kujua maana ya Neuralink ni kitu gani. Neuralink ni kampuni ya teknolojia iliyoundwa na Elon Musk ambayo inazingatia kuendeleza viunganisho vya neva. Viunganisho vya neva pia vinajulikana kama miingiliano ya ubongo kwa computer, yani BCI, Brain Computer Interface. Ni aina ya chip inayozungumzwa ambayo inaweza kupandikizwa kwenye ubongo. Neuralink link yenyewe ni kifaa ambacho bado kiko kwenye majaribio ya kibinadamu, lakini kinatazamiwa kufanya mambo yafuatayo: kurekodi shughuli za ubongo, kuchochea shughuli za ubongo kutumia umeme, kutuma data hiyo kwa kifaa cha nje kama computer ama simu. Kwa ufupi, Neuralink inataka kuunda njia ya moja kwa moja ya kuunganisha ubongo wa mwanadamu na computer. Teknolojia ya siku zijazo ina uwezo wa kuleta manufaa makubwa kwa wanadamu. Inaweza kutusaidia kutatua baadhi ya matatizo makubwa zaidi duniani kama vile mabadiliko ya hali ya hewa na magonjwa. Pia inaweza kuboresha maisha yetu kwa njia nyingi kama vile kutupa njia mpya za kuwasiliana na kutupa ufikiaji wa taarifa na burudani zaidi. Ni muhimu kukumbuka kwamba teknolojia ni dhana, na dhana yoyote ile inaweza kutumika kwa wema ama kwa uovu. Ni juu yetu kuamua jinsi gani tutatumia teknolojia ya siku zijazo. Ikiwa tutaitumia kwa busara, inaweza kutusaidia kuunda mustakabali bora kwa kila mtu. Hata hivyo, ikiwa tutaitumia bila kujali, inaweza kutusababishia uharibifu kwetu. Kiungo cha neva ni kifaa kinachoweza kupandikizwa ambacho kimeundwa kuunganisha ubongo wa mwanadamu na computer. Kingeweza kuruhusu watu kudhibiti vifaa vya computer kwa kutumia akili zao, kupokea taarifa moja kwa moja kwenye ubongo wao na hata kuongeza uwezo wao wa utambuzi. Faida zinazoweza kutokea za viungo vya neva ni pamoja na zifuatazo. Hizi ni faida za Neuralink. Sasa ukishawekewa chip ile pale, hizi ndizo faida ambazo utafaidika wewe uliyewekewa hiyo chip. Basi twende pamoja, twende kwenye faida namba moja. Namba moja ni kuboresha uwezo wa utambuzi. Viungo vya neva vinaweza kuruhusu mwanadamu au mtu kujifunza kwa haraka zaidi, kutambua zaidi na kutatua matatizo kwa ufanisi zaidi. Na faida namba mbili ni udhibiti bora wa miili ya bandia. Manake viungo vya neva vinaweza kuruhusu watu kudhibiti miili ya bandia na viungo vya bandia kwa asili zaidi na kwa urahisi. Hapa ngoja niwaelezee vizuri. Udhibiti wa miili bandia maana yake ni kwamba endapo kama mtu yoyote atakuwa amekatika mkono, ule mkono anawekewa mkono wa bandia, na huo mkono wa bandia unakuwa unafanya kazi sawa sawa na mkono uliokuwa wa kawaida. Au amekatika mguu, ule mguu unaunganishwa, unawekewa mguu wa bandia, huo mguu unakuwa unafanya kazi kama mguu wa kawaida. Twende kwenye faida namba tatu. Faida namba tatu ni uzoefu mpya wa hisia. Viungo vya neva vinaweza kuruhusu watu kupata ulimwengu kwa njia mpya. Kwa mfano, kupokea taarifa kutoka kwenye kamera ama vifaa vingine vinavyoweza kuwekwa moja kwa moja kwenye ubongo wao. Maana yake kwamba ukishakuwa na ile chip, maana yake unaweza ukacontrol kifaa chochote. Kwa mfano kamera zile, una uwezo wa kuona picha ambazo zinarekodiwa na kamera. Kama umetega kamera nyumbani kwako, basi zile videos ambazo zinarekodiwa na kamera zile zilizopo nyumbani kwako utaziona moja kwa moja kupitia ubongo wako. Na pia ina uwezo wa kumfanya mtu akaangalia movie kupitia ubongo wake. Hello, what Interesting. Yani more interesting ni kwamba mtu unaweza ukaangalia chochote unachokitaka, chochote, habari yoyote inayotokea duniani unakuwa ya kwanza kuipata. Maana yake kwamba ile pale inakuwa iko connected tayari. Sasa maana yake pia hata lile suala la hesabu kuwa ni ugonjwa wa taifa, ile pale litakuwa limesahaulika, kwa sababu hakuna kitu utashindwa kufanya. Ukiulizwa swali una uwezo wa kujibu hapo hapo. Mbali na faida ambazo unaweza kuzipata ukiwa na hiyo chip katika kichwa chako, kuna hatari zinazoweza kutokea zinazohusiana na teknolojia ya siku zijazo pia. Ikiwa haitatengenezwa na kutumiwa kwa uwajibikaji, inaweza kutumika kuwadhuru wanadamu na hata kuwaangamiza. Kwa mfano, akili bandia yenye nguvu inaweza kutumika kuunda silaha zinazoendesha ambazo zinaweza kuua watu bila kuingilia kati kwa binadamu. Au teknolojia ya ufuatiliaji inaweza kutumika kufuatilia kila hatua yetu na kufuatilia kila mazungumzo tunayoyafanya. Maana yake kwamba kila kitu unachokuwa unakifanya kinakuwa kinafuatiliwa, patakuwa hapana tena privacy. Maana yake kwamba patakuwa hapana siri kati ya wanadamu. Kwa maana yake kwamba yule aliyetengeneza chip anakuwa na uwezo wa kusikia kile unachokiongea, pia anakuwa na uwezo wa kujua kile unachokiwaza wewe kwa muda huo, na pia anakuwa na uwezo wa kujua mazungumzo unayozungumza, unazungumza na nani, anaona kila kitu kwa sababu ameshaweka chip kwenye kichwa chako. Na hii hapa hata kwa wale wadukuzi mahackers wana uwezo wa kuhaki hiyo chip. Unamwamini vipi aliyekutengenezea chip? Hiyo ni swala jingine. Basi katika hasara ama upande mweusi, upande wa pili wa hiyo chip, hasara mojawapo ni hatari za kiafya. Kuingia kwa kiungo cha neva kwenye ubongo kinaweza kusababisha uharibifu na hatari za kuweza kusababisha maambukizi, kwa mfano kutokwa na damu au uharibifu wa ubongo. Ubongo unaweza kuharibika endapo ukawa umeweka ile chip. Pia kuna masuala ya usalama. Viungo vya neva vinaweza kudukuliwa na wadukuzi kama nilivyokuambia hapo awali kwamba kinaweza kudukuliwa na wadukuzi ambao wanaweza kuzitumia na kudhibiti akili ya mtu au kuiba taarifa zote za kibinafsi. Manake hapo mtu anadukua halafu anachukua zile taarifa zako zote binafsi, patakuwa hapana siri tena. Pia kuna masuala ya kimaadili. Matumizi ya viungo vya neva vinaweza kukuza masuala ya kimaadili kuhusu asili na fahamu na uwezekano wa kumuunda mtu bandia au kuunda watu bandia. Kwa ujumla, viungo vya neva ni teknolojia mpya yenye uwezo wa kuleta manufaa makubwa na hatari. Ni muhimu kupima kwa makini faida na hasara zinazoweza kutokea kabla ya viungo vya neva kuwa vya kawaida. Hiyo nilikuwa nimekupitisha haraka kwenye viungo vya neva ama ni nini Neuralink katika faida zake na hasara zake. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, comment hapo kwamba ni kitu gani ungependa kukisikia tena kutoka hapa Nyeru TV. Tunakuambia thefutureisexciting. Are you excited? Tufuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook na Twitter pale ama X, andika Nyeru TV. Ukija Instagram andika Nyeru TV, au utaweza kunifata mimi mwenyewe katika Instagram page yangu, napatikana kama Clever Nyeru ama Engineer Nyeru. Imeandaliwa na kusimuliwa na mimi mwenyewe Clever Nyeru. Asanteni na karibuni sana.